Kwanza nawashukuru, namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini nawashukuru na wakazi wa Bukoba na mkoa mzima wa Kagera kwa support yao, kwa mapokezi yao, kwa mipango ya maandalizi yao, lakini kwa kuja kutushangilia na kuweza kupata points 3. Lakini pia tunawashukuru wakazi wote wa kanda ya Ziwa. Yashapita mechi ile ishaisha, points 3 tumepata. Sasa akili yetu tunaelekeza Jumamosi saa 1 usiku dhidi ya Geita Gold Mines. Tunakwenda hatua kwa hatua. Mechi ya kwanza ishaisha, sasa tunakwenda mechi ya pili. Mechi hii ina umuhimu mkubwa, pamoja na kwamba Geita wamepanda msimu huu ligi kuu, lakini si timu ya kudharau. Wana kikosi kizuri sana na wanaweza kushindana kwenye ligi kuu, ukizingatia wamefungwa mchezo wa kwanza. Kwa hiyo watakuja kucheza na sisi wakiwa wamekamia na wanataka kupata matokeo, lakini sisi ni Young Africans na tunakusudia kufanya vizuri msimu huu kwa maana ya kuchukua ubingwa. Tunaomba wapenzi wetu waje kutusupport kama ambavyo juzi jana tulipopata support kule Bukoba. Tunaamini watajaa, na kesho tutazungumza nao washabiki wa Yanga kupitia vyombo vya habari, nadhani mchana pale klabuni, kueleza mikakati ya pamoja ambayo tunatakiwa tushirikiane kuhakikisha kwamba mwaka huu tunarejesha heshima ya klabu hii. Ndio the return of the champions, tunaendelea nayo na tutarejesha mataji yetu. FA itarudi, ligi kuu itarudi inshallah. Mimi na Morrison ni dogo wangu, unajua kijana wangu, na mimi unajua sina tatizo na mchezaji yote Tanzania, ingawa wakati mwingine naye anaingiaga kwenye siasa hizi, lakini lazima kile huwezi kumzuia, kila mtu na raha zake, mwache afanye. Na sasa usiposhiriki kwenye comments kwenye page yangu utashiriki. Mimi ndo mtu ambaye nazungumzwa zaidi kwenye football ya Tanzania. Kwa hiyo usiposhiriki kwangu sitajiua. Kwa hiyo na Morrison anataka, anapenda hiyo jina lake naye liendelee ku maintain. Sasa ili jina lako uendelee ku maintain lazima uonekane kidogo unapambana na Haji hivi, si ndio ilivyo. Kwa hiyo ni raha tu, mimi wala nipi tabu na namchukulia mdogo wangu, anajua nampenda, nimesacrifice vitu vingi kwa Bernard, sio? Mimi nishafungiwa, nishapigwa fine milioni 5 na nimelipa kutoka mfukoni kwangu kwa ajili yake Bernard. Kwa hiyo ni kijana wangu, nampenda, wala sina shida naye, na anachokifanya mimi akinisumbui, naona raha tu. Mimi hamna jambo linalosumbua katika mitandao, hakuna, hata useme nini, mimi kwangu naona raha tu. Sana sana wananiongezea umaarufu na popularity. Kwa hiyo mimi sina shida naye. Ben ni kijana wangu, mdogo wangu, hana shida. Mimi sipendi kuzungumzia habari zao kwa sasa hivi. Hao wachezaji waacheni wawe huru. Yes, lakini waacheni wawe huru, waacheni wacheze mpira, waacheni. Wakati mwingine mpira ujue tusiufanye kama vita hivi. Yaani hata kama wakisema lile jambo, kwani linaathiri nini? Si ndio utani wenyewe wa mpira? Na hao wanatania, wanafurahi, wa binadamu, waacheni wafurahi. Miquissone na Chama, waacheni wa enjoy life nyingine. Unajua shida tunachukulia vitu very negative. Sidhani kama walikuwa na nia yoyote mbaya, na ni kitu cha kawaida tu. Kwani hilo makolo, mimi mwenyewe sijui makolo maana yake nini, wala sijui limetokea wapi. Mwenyewe nimeliona tu mtandaoni, sijui nikalianzisha, no. Ndio hivyo nimwambia waje kwa wingi siku ya Jumamosi saa 1 usiku inshallah. Mechi itakuwa Jumamosi saa 1 usiku pale Benjamin Mkapa. Mechi itakuwa nzuri, ngumu, lakini inshallah tutapata. Nijue kwa sasa sijajua, wewe ndio unaniambia sasa nitazungumza kati ndio kwanza najua. Kwani kajiuzuru? Kwani alikuwa nani? Kwanza nawashukuru, namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini nawashukuru na wakazi wa Bukoba na mkoa mzima wa Kagera kwa support yao, kwa mapokezi yao, kwa mipango ya maandalizi yao, lakini kwa kuja kutushangilia na kuweza kupata points 3. Lakini pia tunawashukuru wakazi wote wa kanda ya Ziwa. Yashapita mechi ile ishaisha, points 3 tumepata. Sasa akili yetu tunaelekeza Jumamosi saa 1 usiku dhidi ya Geita Gold Mines. Tunakwenda hatua kwa hatua. Mechi ya kwanza ishaisha, sasa tunakwenda mechi ya pili. Mechi hii ina umuhimu mkubwa, pamoja na kwamba Geita wamepanda msimu huu ligi kuu, lakini si timu ya kudharau. Wana kikosi kizuri sana na wanaweza kushindana kwenye ligi kuu, ukizingatia wamefungwa mchezo wa kwanza. Kwa hiyo watakuja kucheza na sisi wakiwa wamekamia na wanataka kupata matokeo, lakini sisi ni Young Africans na tunakusudia kufanya vizuri msimu huu kwa maana ya kuchukua ubingwa.
Tunaomba wapenzi wetu waje kutusupport kama ambavyo juzi jana tulipopata support kule Bukoba. Tunaamini watajaa, na kesho tutazungumza nao washabiki wa Yanga kupitia vyombo vya habari, nadhani mchana pale klabuni, kueleza mikakati ya pamoja ambayo tunatakiwa tushirikiane kuhakikisha kwamba mwaka huu tunarejesha heshima ya klabu hii. Ndio the return of the champions, tunaendelea nayo na tutarejesha mataji yetu. FA itarudi, ligi kuu itarudi inshallah. Mimi na Morrison ni dogo wangu, unajua kijana wangu, na mimi unajua sina tatizo na mchezaji yote Tanzania, ingawa wakati mwingine naye anaingiaga kwenye siasa hizi, lakini lazima kila huwezi kumzuia, kila mtu na raha zake, mwache afanye. Na sasa usiposhiriki kwenye comments kwenye page yangu utashiriki. Mimi ndo mtu ambaye nazungumzwa zaidi kwenye football ya Tanzania. Kwa hiyo usiposhiriki kwangu utajiua. Kwa hiyo na Morrison anataka, anapenda hiyo jina lake naye liendelee ku maintain. Sasa ili jina lako uendelee ku maintain lazima uonekane kidogo unapambana na Haji hivi, si ndio ilivyo. Kwa hiyo ni raha tu, mimi wala nipi tabu na namchukua mdogo wangu, anajua nampenda, nimesacrifice vitu vingi kwa Bernard, sio? Mimi nishafungiwa, nishapigwa fine milioni 5 na nimelipa kutoka mfukoni kwangu kwa ajili yake Bernard. Kwa hiyo ni kijana wangu, nampenda, wala sina shida naye, na anachokifanya mimi akinisumbui, naona raha tu. Mimi hamna jambo linalonisumbua katika mitandao, hakuna, hata useme nini, mimi kwangu naona raha tu. Sana sana wananiongezea umaarufu na popularity. Kwa hiyo mimi sina shida naye. Ben ni kijana wangu, mdogo wangu, hana shida. Mimi sipendi kuzungumzia habari zao kwa sasa hivi. Hao wachezaji waacheni wawe huru. Yes, lakini waacheni wawe huru, waacheni wacheze mpira, waacheni. Wakati mwingine mpira ujue tusiufanye kama vita hivi. Yaani hata kama wakisema lile jambo, kwani linaathiri nini? Si ndio utani wenyewe wa mpira? Na hao wanatania, wanafurahi, wa binadamu, waacheni wafurahi. Miquissone na Chama, waacheni wa enjoy life nyingine. Unajua shida tunachukulia vitu very negative. Sidhani kama walikuwa na nia yoyote mbaya, na ni kitu cha kawaida tu. Kwani hilo makolo, mimi mwenyewe sijui makolo maana yake nini, wala sijui limetokea wapi. Mwenyewe nimeliona tu mtandaoni, sijui nikalianzisha, no. Ndio hivyo nimwambia waje kwa wingi siku ya Jumamosi saa 1 usiku inshallah. Mechi itakuwa Jumamosi saa 1 usiku pale Benjamin Mkapa. Mechi itakuwa nzuri ngumu, lakini inshallah tutapata. Nijue kwa sasa sijajua, wewe ndio unaniambia sasa nitazungumza kati ndio kwanza najua. Kwani kajiuzuru? Kwani alikuwa nani? Ndio utani wenyewe wa mpira. Na hao wanatania, wanafurahi, wa binadamu, waacheni wafurahi. Miquissone na Chama, waacheni wa enjoy life nyingine. Unajua shida tunachukulia vitu very negative. Sidhani kama walikuwa na nia yoyote mbaya, na ni kitu cha kawaida tu. Kwani hilo makolo, mimi mwenyewe sijui makolo maana yake nini, wala sijui.